Ile dawa ya kuona vitu vya ajabu haijatoka.
Ndio.
Huko njiani tunapishana na vitu vya ajabu ajabu, huko kuna misukule kweli, unakuta watu usiku kwenye shamba wanalimishwa,
Mm.
watu wako bize, si tupo kwenye gari tukafika mpaka mjini kama saa 7 hivi, saa ngapi?
Mm.
Wewe jamani, usiondoke kesho, kesho kaa Shinyanga atapumzika. Lakini bila wao kujua kwamba mimi nyumbani na mzaruba, kuna mazishi natakiwa yaendelee,
Mm. Mm.
kuna mambo ni mengi. Mimi nikamwambia siwezi, yani siwezi kabisa, siwezi mie, lazima nirudi wapi?
Mm.
Nirudi Dar es Salaam, yani hiyo ni lazima.
Mm.
Umeona, atatua pale napumzika, gari ifanyiwe service, kwa sababu najua umbali ni mrefu.
Mm.
Umeona
Mm.
e, yani umbali ni mrefu mpaka kuja kufika wapi nini Mwanza huku wapi, tutoke huko huko, kwa sababu tunaninilia Mwanza, turudi mpaka Mwanza, turudishe gari ya watu, tufanyeje? Umeona, taratibu nyingine ziendelee za mimi kurudi Dar es Salaam.
Mm.
Haya, kila kitu kipo sawa, tukapeana pale. Kwa hiyo mimi nikawa nimeongezea, nikawa nimewapa ile 100,000 moja, nikaongezea 500,000 500 na ile 100,000 inakuwa 600,000 600,000. Mawasiliano, ukiwa una shida tutafute, haina shida, asanteni. Haya, sawa sawa. Jimasa nikamwambia hela mimi nilokupa wewe inakutosha, yaani wewe unidai hata shilingi 100, kaa hivyo hivyo kwa kutulia.
Mm.
Kwanza ulikuwa uniache, ulinikataa kabisa bila kufanikiwa, bila mimi kasema nataka kurudi Dar es Salaam.
Mm. Mhm.
Tiketi umeninunulisha, sijui safari uliairisha, sijui hela uliacha huko huko, unajua wewe.
Mm.
Kukulipia sehemu nzuri ya kulala, nilikupa hela na hela yako ya matumizi, hatudaiani. Kazi yangu hujanisaidia chochote.
Mm.
Ah, mbona hivyo, mimi nimekusaidia, nimetoka na wewe sehemu fulani, mbona mimi hujanipa hela? Nikamwambia bwana, tukirudi Dar tutaelewana. Kweli safari mie muda wote nalinda pochi yangu kuliko hela, nisije nikafika tena kule vile vitu havipo.
Mm. Mm.
Basi nikasema haya, kweli safari ikawa safari, mimi nikafanikiwa kurudi Dar es Salaam. Hapo sikupata changamoto yoyote.
Ndio.
Kufika Dar es Salaam kule msiba, watu washaka msibani mpaka washachoka, wana kazi ya kusema "Ah, mnamsubiria huyo Zahara, huyo Zahara ndo nani? Asipokuja Zahara hazikwi."
Mm.
Sasa kwa kuna kigezo kwamba Zahara ndo aloandikwa kwamba ndo aliopeleka mwili na ndo atakaenda kusaini mwili kutolewa.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa mimi nikawa nawaambia, alafu kitu kingine mimi nawatuliza nilivyofika nyumbani, nikamwambia sio kwamba mimi msiba nauweka sana jamani, hapa tumeshazika na kufukua watu kama mara mbili.
Mm.
Huo mchezo tena mimi siutaki, ndio maana nakaa nasubiria ndugu, kama kuna ndugu yoyote yuko kokote anataka kuja kumchukua marehemu aje. Hizi habari za kila siku kuzika na kwenda kufukua watu nimezichoka.
Mm.
Kwa hiyo ndio kilichokuwa nasubiria, nawapa leo na kesho, kumbe hiyo leo na kesho mimi naenda Komoro napeleka vile vitu.
Mm.
Umeona, hili swala lifanyeje, litulie.
Mm. Mhm.
Ile ile siku nimepiga simu, nimepanda zangu ndege mpaka Zanzibar. Zanzibar nipata usafiri, nimefika kule, nimepeleka vile vitu. Yule mzee nimefika, nimempa vile vitu, ananiambia mpenzi, nilikuwa nimemisi kweli habari yako, tunaweza tukapata muda, alafu swala yako nikafanya kesho. Nikamwambia umesahau nyumbani kama kuna msiba?
Mm. Mm.
Nikamwambia umesahau kama nyumbani kuna msiba?
Mhm.
Mimi nifanyie swala langu niondoke, nikampumzishe ule mtoto kashakaa sana.
Mm.
Tukiwa tunabishana pita ndani kwake, nikapishana na mwanangu uso kwa uso,
Okay.
yupo ndani kwake uso kwa uso. Nikamwambia na huyu
Mm.
alipigwa mshale, tukafikiria wale watu wa kijijini ndo wamemuua kwa sababu kamtoa ndugu yao kafara, na huyu kapata nini yupo ndani kwako?
Mm.
Kumbe yule baba akamfanya mtoto msukule, anamuingilia kinyume na maumbile, kamfanya mke
Acha bwana. Mhm. Mkomoro huyo.
yule Mkomoro.
Mm.
Kumbe wale watu ile swala ya kumuua mtoto, si kumpiga mshale, si kufanyaje, hamna chochote. Ni kama ambavyo unaenda kwa mganga, mtu anakwambia anayekufanyia ubaya wa mama yako mdogo, kumbe unakuta yule anakufanyia ubaya anaweka sura ya mtu mwingine pale, ukifika unachonganishwa.
Mm.
Ndio maana waganga wa kweli hawakuambii, wanakutibia uondoke, kwa sababu wanajua hivyo vitu vinakuja vinafarakanisha familia.
Mm. Hawakutajii bwana mchawi ni fulani.
Ehe, kwa sababu unakuta sio kweli mtu anaonekana pale, unakuta sio kweli anawekwa kumfungia fungia yule ambaye ndio muhusika kweli.
Mm.
Umeona, akaniambia oh, huyu wewe umemwona vibaya tu, lakini ndio hivyo. Na wakati mimi nilimuona kabisa, nilivyomuona nikamwambia na huyu vipi, umeona?
Mm. Mm.
Akaniambia bwana, ngoja nikafanye kwanza kazi yako, nitakupa maelekezo. Akaenda akafanya kazi yangu kweli, nafsi ya yule mama ikawa imepatikana. Akaniambia ukifika nyumbani, ukifungua sehemu yako utamkuta. Kwa hiyo huyu itakuwa jukumu lako tena mpaka kafara za yule ziishe, ndio wewe utabaki wewe kama wewe, lakini kafara zake tatu zote zitakuhusu. Nikatoka pale, swala langu lilivyoisha, nirudi nyumbani kwa ajili ya maziko. Nipo njiani narudi, akaja Shadia. Shadia akaniambia yule kakuzunguka, yule mkomoro kakuzunguka, na ndio mambo yake ya kutaka watoto wadogo. Umeona? Na yule yupo naye kamweka ndani, na yule akitaka kumrudisha anamrudisha. Nikamwambia mimi visa vya hivyo nimevichoka. Mtu kafariki kabisa kitu mpaka serikalini kipo, alafu mtu anakuja kuonekana hivi. Nyie mna mchezo? Mbona kama mambo yanazidi kuwa magumu kila siku? Shadia akanambia yule ninachokitaka wewe usio una mawasiliano naye tena. Sasa hivi bora uwe mawasiliano na yule babu na mimi kama ilivyokuwa mwanzoni, lakini huyu atakupoteza kwa sababu wewe angalia na maisha yake yote, yule mtu hana mke, hana mtoto na utajiri wote alokuwa nao. Ujue kabisa huyu ni ana vitu vyake vingine kabisa vya tofauti. Achana naye sawa sawa. Kwa hiyo mimi nikatoka pale na Shadia nikarudi zangu, tukafika nyumbani. Hiyo siku kila kitu kishaandaliwa, hakuna la nini wala nini, makaburini. Makaburini hapa nimekunja sura kwa sababu nimeishachoka na mambo yamekuwa mengi. Mtoto akazikwa. Mtoto amezikwa, msiba umekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tanga limeanuliwa, watu wamefanyaje? Wamesambaratika.
Ukiwa unajua kwamba kijana hajafa,
Najua kabisa hajafa, na nikitaka kumuona namuona muda wowote sehemu fulani.
ila tu anatumika.
Ehe, umeona? Sasa ikafika kipindi ule binti anatakiwa arudi kwenye masomo yake, likizo yake iliishaisha, anatakiwa arudi kuendelea na masomo. Akarudi kuendelea na masomo na mimi nikarudi kwenye biashara zangu. Sasa hicho kipindi huyu Aziza alikuwa kashatafuta nyumba, anaishi na mwanaume wake, analea mtoto wao, akai tena kwangu. Anaishi na mwanaume wake, mwanaume wake anajishughulisha, amefungua mabiashara yao, kila kitu hivyo. Siku Aziza ameamka zake, ameenda kwenye mihangaiko yake na mwanaye, amerudi nyumbani, amekuta hela kuanzia mlangoni, hela zimetapakaa ndani. Akanipigia simu akaniambia, unakumbuka ulichoniambia cha swala la hela ile siku ya kwanza kabisa ulivyotoka kwa mzee? Nikamwambia ndio. Akaniambia na mimi leo nimekuta hela za namna hiyo. Nikamwambia hela kama shilingi ngapi? Akaniambia hizo hela ni nyingi, ukizitia kwenye fuko linajaa fuko moja. Yaani fuko sio fuko kusema eti fuko la kilo 50, hapana, tusidanganyane. Yaani hela tu ambazo ukitia kwenye mfuko fulani, yaani kama ile mifuko labda ya Magufuli, ile mifuko ya bluu ile inajaza mitatu au minne. Alafu ziko 1,000 moja zile ambazo zilifungiwaga, na hapo mashilingi 20 unayajua hiyo hela utakuwa unaifahamu, ilikuwepo shilingi 20, shilingi dala, shilingi 10.
Sana hivi.
E, sasa yapo yale mashilingi 20 na mashilingi 10 kama yote unakuta milioni 2 zipo shilingi 20 20.
Du, ni nyingi sana.
Hey, nikamwambia basi wewe ziweke, alafu fanyaje, sikilizia itavyokuwa. Amekaa siku ya kwanza, siku ya pili akaanza kutokewa sasa na wale watu ambao kama mimi alinitokea Shadia, naye akaanza kumtokea mmoja, akaambia kafara yako, akaambia kafara yangu vipi? Akamwambia yeye kafara yako. Akaambia basi sawa, nitakuja mnitandikie kadi. Akaambia wewe una hataja ya kutandikiwa kadi ya kuchagua, tunamtaka mwanao. Aziza akapagaa akaambia nyie sio kweli. Kajibu pale pale usoni usoni, nyie sio kweli, msimtania tena ujinga. Kawajibu pale pale, akanipigia simu na Kitete, njoo kwangu. Nikamwambia mimi siwezi kuja, nipo Kariakoo na hapa namaliza mambo yangu kwenye maduka yangu Kariakoo, naondoka South Africa, siwezi kuonana na wewe leo. Akaniambia unanipenda eh, naomba njoo tuonane leo. Nikamwambia mbona hivyo upo juu juu, ueleweki wewe, una shida gani? Nilishakwambia naomba uje, mimi siwezi kufanya kitu chochote na kusubiria wewe. Kweli mimi nikatoka haraka haraka nikaenda. Nilivyoenda akaniambia mimi nimeijiwa na nikamwambia ni mtoto kafara. Katoto kake kazuri nakwambia nakanunulia nguo basi akiingia kwenye maduka yangu kule kwenye maduka ya watoto kila siku anajichukulia anachokitaka. Mtoto ana peti kama mtoto wa star. Picha kila sehemu. Anampenda mtoto kama roho yake. Ukiangalia umri ushamkataa pale, sio kubeba mimba wala sio kuzaa kesho.
Mtoto na waka.
Mtoto anawaka na anampenda mtoto wake vibaya mno. Nikamwambia Aziza, nilikuambia. Aziza, nilikuambia wewe ulivyoanza kusema unataka mtoto, nilikuambia Aziza, nilikwambia picha zima niliona kwangu watoto wanne, nimebakiwa na sifuri. Aziza, nilikukanya mama yangu, hawatakutaka chochote na kutaka kile kinachokuuma. Hichi kitu nilikuambia Aziza. Hivyo mimi kwa kweli siwezi, mimi kwa kweli siwezi. Mimi nipo tayari nirudishe kila kitu, kila kitu chao, niende nikope, nifanyaje, nirudishe hela zote ambazo niishapewa. Nikamwangalia ngaona, astaghfirullah, huyu hajui, hajui. Yeye alikuwa na maisha mazuri sana, kwa sababu kafara zake zilikuwa hazitaki cha ndugu cha nini wala chochote, kwa sababu alikuwepo hana. Lakini hapo kuja kupata damu yake, kitu chake ambacho kimetoka kwenye nafsi yake, kitu ambacho ni chake yeye kama yeye, wale washaanza kumsakama anakitaka kile kile. Aziza anabisha, Aziza anabisha. Nikamwambia leo wetu wewe sio kweli. Aziza nikamwambia hapo maandiko ya tarehe ngapi? Aliandikiwa tarehe 21. Nikamwambia Aziza, tarehe 21 ikivuka mama, mitihani itakuwa mikubwa. Wewe unaondokaje? Unaniacha mimi, unaondokaje? Tunaondoka wote South Africa. Nikamwambia twende. Mimi kuna mambo yangu naenda kuyafuatilia, kuna mikataba yangu naenda kusaini. Siwezi nikakaa hapa mimi nikaendelea kukudekelea wewe mambo yangu mimi asiende. Kama una twende twende. Kweli kaenda akamchukua mtoto kafungasha vitu kwenye nguo tuondoke. Anaogopa. Anaogopa kubaki pale, na utajua tarehe 21 ni kama kute mwezi huu, labda leo tarehe 2, waambiwe hicho kitu unatakiwa ukifanye mwezi huu tarehe 21. Maanake yani ni zile siku ambazo yani muda ni mchache, kwa kifupi wasamjua wakakwambia muda ni mchache, ushanielewa eh?